فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Katika darsa la Ijumaa iliyopita tuliweza kukamilisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Suratul Rahman. Kulingana na mpangilio wa darasa hii ya Ijumaa ni kwamba tukisha kuingia katika mwanzoni wa mwezi wa mfungo sita tutaisimamisha mpaka baada ya utla, ikimaanisha kwamba tumebakisha takriban majuma manne. Katika haya majuma manne tukaonelea kwamba ni uzito itakuwa tuanze sura, kisha sura ile tutakuwa hatujafika mahala popote, tutasimama. Au kuhusu mjadala uliokuwepo kwamba tuanze bahthi ya siku ya Kiyama ili kumaliza hizi siku. Waandalizi wa masala ya tablighi wakatoa rai kwamba kwa nini hatuzishiki baadhi ya aya ambazo zina utata na zina ikhtilafu, tukajaribu kuzifasiri na kuzifafanua. Mfano aya hii iliyoko katika Suratul Maida aya ya 6 ambayo tunaweza kuiamkua ni ayatul wudhu. Mfano aya nyingine, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, ni katika aya ambazo zimeleta mjadala mkubwa. Mfano wama tashauna illa an yasha Allah, na mfano wa aya hizi. Mwisho mawazo amarai ikastakiri, tuzishike hizi aya na tuzisome kwa kadri ya kuweza kufahamisha ule utata ambao uko ndani ya aya hizi. Aya ambayo tutaanza nayo leo ni aya ya 6 katika Suratul Maida kama nilivyowaambia, ambayo ni aya yazungumzia utangulizi katika zitangulizi muhimu za ibada ya sala. Tunaposoma Uislamu kupitia hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaona kwamba katika ibada zote, ibada ambayo imepoa kipaumbele ni ibada ya sala. As-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini. As-salatu mi'rajul mu'min, sala ndiyo mi'raji ya Muislamu. As-salatu qurbanu kulli taqi, sala ndiyo wasila wa kujikurubisha kwa kila ule mwenye takwa. Bali katika baadhi ya hadithi zatuambia kwamba mwanadamu ama Muislamu atakapokusimama mbele ya Mola wake siku ya Kiyama wakati wa hisabu, ibada ya kwanza itakayokuhesabiwa na kutiwa akilini ni ibada ya sala. Mtume akatwambia, in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha. Ikiwa atafaulu mtu katika hisabu ya sala, basi yaliyobakia ni rahisi kupita. Na ikiwa ataanguka katika ibada ya sala katika hisabu, basi yanaofuatilia mazito na yeye. Hizi zote zatuonesha sisi umuhimu wa sala. Ibada hii ya sala kama ibada nyingine iko na ajza, iko na shuruti, yani ina zifungu ambazo ziko ndani, sababu sala ni tendo ambalo limepandamanishwa na matendo mengi yanaunda tendo moja: kurukuu, kusujudu, kusoma Fatiha, kusoma tashahud, zile tunaziita ni ajza, ni yale matendo yanayotendwa ndani ya swala. Kisha sala ina shuruti. Shuruti ni yale mambo ama matendo ambayo yazingatiwa na yalazimishwa pia yatekelezwe, lakini nje ya swala, yani kabla hujaenda kuswali kuna mambo fulani lazima uyakamilishe. Utahara wa mwili, utahara wa nguo, utahara wa pale mahala unaposujudu, utahara wa najisi na utahara wa hadath, kwa maana kutawadha, ama una janaba, ama mwanamke ana haidh, ama ana nifasi. Haya ni lazima ni mambo yaandaliwe, kujistiri tupu kabla hujaanza kuswali. Hizi zaitwa shuruti. Katika sharti muhimu miongoni mwa sharti za sala ni kutawadha, ambao ukitaamali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameashiria baadhi ya sharti, lakini kuna baadhi ya sharti hata hazikutajwa kwenye Qur'ani, zaelezewa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masala ya qibla yameelezwa kwenye Qur'ani, fawallu wajhakum shatra almasjidil haram, ekezeni nyuso zenu upande wa Masjidil Haram, istiqbalu alqibla. Lakini katika sharti ambayo Mwenyezi Mungu ameipa nafasi kubwa kuizungumzia ni hii sharti ya udhu, ambayo ndio aya ya 6 katika Suratul Maida. Ni sharti muhimu sana. Sitaki kuingia katika mazungumzo ya kifikihi, nataka kuja kwenye aya, lakini katika kufahamisha umuhimu wa udhu pia mtu awe na hadhari. Tahara katika Uislamu yagawanyika sehemu mbili. Kuna tahara waiita wanazuoni wanaita tahara khabathia, ni tahara madia ya kimada, kama ile masala mengia mkojo utakwenda kutahirisha, manii ni najisi, damu ni najisi, mbwa ni najisi. Hizi zote zaitwa ni tahara madia. Kisha kuna chawanyo cha pili chaitwa tahara maanawia, ambayo ni najisi lakini si mada, ni ya kimaana. Ni kama pale mtu tunapomwambia wewe huna udhu, wewe una hadath, yani ako najisi lakini si najisi kama hii ya khabath ya mikoyo na damu. Najisi ile ni ya kiruhu, yatahirishwa najisi ile kupitia kutawadha, kama amekojoa ama ametokwa na rih, zile sababu zinaosababisha mtu kutawadha. Au tumwambia mtu wewe una janaba, lazima uoge, ile ni najasa maanawia. Sasa Sheria ya Kiislamu ukiitaamali katika fatwa za ulama imetukulia usahali sana masala ya najisi za kimada. Kuna sahali sana, haikutilia mkazo kiasi hiko. Utakuta mfano mtu nguo yake ilinajisika, akasahau akaswali, akikumbuka baada ya kuswali, iwi mimi nimeswali na nguo yangu ilikuwa nini? Najisi. Ulama wakwambia salatuka sahiha, sala yako ni sahihi. Au umeswali jahilan, hujui kamwe, watakuwa walikuwa wajua kisha ukasahau. Baada ya kuswali ukitamali ukaona kuna damu katika nguo yako, kwamba mimi nimeswali na nguo ina najisi. Maulamai wakwambia swala yako sahihi, katahirishe kwa swala itakayokufuatia, lakini ile iliyopita umesamehewa. Utaona kuna usahali sampuli hii. Lakini katika masala ya kutawadha, katika masala ya kuoga janaba, katika masala ya kuoga haidh afwan, katika masala ya kuoga nifas, yani tahara maanawia, hakuna usahali. Lau mtu ataswali miaka 10, baada ya miaka 10 aje agundue kwamba alivyokuwa akitawadha sivyo, yani udhu wake alivyokuwa akiutawadha kumbe sivyo, yeye alikuwa ameinuka utawadha, wana watu utawadha na yeye utawadha, akawa ana makosa aina fulani ayafanya katika kutawadha, akaja akagundua baada ya miaka 10, wanazuoni wamwambia atalipa swala zote za miaka 10. Akaja akagundua kwamba aoga janaba sivyo inavyotakikana aoge janaba, wanazuoni wasema atalipa swala zote na saumu zote ambazo amezifunga akiwa yeye una janaba na una ama ameswali akiwa una janaba. Haidhi hivyo hivyo, nifasi hivyo hivyo. Hapa yamaanisha kwamba Uislamu watilia maanani zaidi utahara wa kiruhu kuliko utahara wa kimada. Mfano wa pili, leo wewe umepata nguo tu, nguo iko mbele yako, unataka kuswalia, ama umepita mahala chini kumetawanyika maji yamekuingia, ukawa na shaka yatoka choni ama ni nini. Uislamu wakwambia usiulize maswali mingi, kullu shay'in laka tahirun hatta ta'lama annahu najisun bi'ainihi fatada'ahu. Kila kitu ni tahara, Sheikh, sitie wasiwasi mpaka ujue 100% kwamba huu ni mkoyo, ndio hapo utasema hii nini najisi. Kwa hivyo shaka hizo watana nazo. Watari safari moja nimewahi kuwatolea kisa Imam Ali alikuwa fuetene na bwana watembea kukatawanyika maji. Ule bwana akampigia yoyo yule aliyoko kwenye nyumba akamwambia haya maji ni tahara. Imam Ali akamwambia tafadhali usitujibu. Akamwambia tafadhali usitujibu, kwa sababu tayari sisi tuna kaida sharia. Mimi nishaambiwa na hakika ni mikoyo, sina hakika ni tahara. Sasa utakututia dhiki wewe umuulize ni tahara si tahara, atuambie najisi, utatupa kazi ya kurudi nyumbani kwenda kuoga na kutahirisha na nini. Sasa utakuta imesahilisha. Lakini ndo kwenye udhu au kwenye ghuslul janaba uje useme vile nilivyotawadha ndivyo ama sivyo, vile nilivyooga janaba ndivyo ama sivyo. Hatuna kaida inayokwambia kila ukitawadha ukiwa na shaka udhu wako sahihi. Hakuna kaida hiyo. Kaida tulionayo sisi ya kwambia al-ishtighalu al-yaqini yastad'i al-faragha al-yaqini. Unapojua kwamba kuna hakika mimi nina wajibu ni utekeleze, ni lazima uwe na hakika kwamba wajibu ule umeutekeleza ipasavyo. Kwa hivyo usipe na hapa shaka, lazima uishughulikie. Haya yote nataka kueleza umuhimu wa huu udhu wakati tunapokwenda kwenye kuswali. Katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Idha qumtum ila salah, pindi munaposimama munapoinuka kwa min ajili ya kutaka kwenda kutekeleza ibada ya sala. Kwa hivyo kuna mambo lazima mufanye kabla hamujaenda kuswali. Idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye ziwi hizi. Hii ndio inaitwa mirfaq. Moja ni mirfaq, marafiq ni nyingi. Kwa hivyo sehemu hii ya kutoka kwenye nta ya zanda mpaka kwenye mirfaq ndio sehemu inayotaka ifanywa nini? Ioshwe. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, wamsahu, na mupupuse, biruusikum, zitwa zenu, wa arjulakum, na maguu yenu, ila alka'bain. Takuja kwenye masala ya Ka'b kuieleza Ka'b ni nini. Baada ya utangulizi huu na umuhimu huu wa udhu, jambo la kusikitisha ni kwamba Waislamu wamekhtalifiana katika sampuli ya kuutekeleza huu udhu, na shukrani, kukapatikana rai kadhaa. Na mimi napenda tusimame na kitu kwanza, mbali na mitizamo yetu ya kimadhahabi. Hakuna ibada inayofanywa mara nyingi kama ibada ya swala. Saumu ya Ramadhani ni mwaka mara moja. Haji ni umri, wajibu uende mara moja kwa umri wako mzima. Lakini swala twasali mara tano kwa siku, ikimaanisha kwamba hakuna tendo alokuwa akilitekeleza mara nyingi na akilikariri Bwana Mtume mbele ya masahaba zake, yeye pamoja na masahaba zake, hakuna kama tendo la swala. Na ikiwa swala lazima tutawadhe, ni kwamba tendo la udhu lilikuwa likitekelezwa mara kwa mara. Lakini tendo hili halikuweza kudhibitiwa, likafika kwetu kwa rai moya na mtazamo mmoja kwamba Mtume alikifanya hivi. Kefu mengine ambayo aliyafanya mara moja tu katika umri wake. Vipi yani? Ni nini kilichotokea? Bila shaka Mtume alikuwa ana sampuli akitekeleza. Ni ipi? Hatuko hapo. Ima alikitawadha sampuli hii au alikitawadha sampuli hii. Ile sampuli aliyekuwa akitawadha haikufika kwetu kwa ndia ya sawa. Hapa ndio tupataja kuona udhaifu uliotokea baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kudhibiti hukumu za Kiislamu na sheria ya Kiislamu isiweze kuingiwa na ikhtilafu hizi nyingi ambazo alikuwa hatuna haja. Naam, tukikhtalifiana katika haji twaweza kusema ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna baadhi pengine waliishi na Mtume mpaka akafa hawakuwahi kwenda haji, hata hawakumuona alikihiji vipi. Lakini vipi watu walikimuona Mtume kila siku akiswali mara tano? Hapa yani hudhurukia hadithi ya Anas ibn Malik iliyoko katika Sahihu al-Bukhari au Sahihu Muslim.
Akieleza ile hali ilivyokuwa, akisema mambo mingi imekuwa hatuyajui tena. Hata hadhihi sala, mpaka hii swala tunayoswali kila siku pia imetuchanganyikia. Hapa waweza kutasawar ni matatizo kiasi gani ambayo yapo katika aya hii. Khilafu ya kimsingi leo iliyoko kati ya Waislamu ni kuhusu kiungo cha maguu. Twakiosha kiungo hiki ama twakipupusa, yani twakifanyia ghasli ama twakifanyia mashi. Maimamu wanne, nakusudia al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa maimamu wanne wote wakubaliana kauli moja kwamba lazima ni kuosha basi. Katika kutawadha utaosha uso na mikono, upupuse kichwa, uoshe maguu. Ama Shia Imamia wote kwa kauli moja wasema innahu almash, la, si kuoshwa, ni kupupusa. Daud katika maimamu na wanazuoni wakubwa ambao walikuwa nyuma na walikuwa na madhhab, lakini madhhabi yao yamepotea. Unajua madhhabi si haya tu, madhhabi yalikuwa mengi. Tabari alikuwa na madhhabi yake, Sufyan ath-Thauri alikuwa na madhhabi yake, Al-Auza'i alikuwa na madhhabi yake, Daud adh-Dhahiri ndo hao wanaitwa Dhahiria, wanamfuata Daud, anaitwa madhhabu Dhahiri. Akiwa mmoja katika madhhabu Dhahiri ni Ibn Hazm al-Andalusi. Daud ibn Ali al-Dhahiri na An-Nasiru lilhaq. Kuna mwanachuoni mwingine aitwa An-Nasiru lilhaq, huyu ni mfuasi wa madhhabi au ni katika madhhabi ya Zaidia. Ambao Zaidia leo wako wengi sehemu za Yaman. Hata wale wanaopigwa sasa hivi katika zita za Huthiyin, kama mwafuatilia kwenye habari upande wa Yaman, wale ni Zaidiyin. Na Zaidiyin ni mashia ambao wao waamini wamfuata Zaid ibn Muhammad al-Baqir, ndio wakaitwa Zaidia. Hawa wawili Daud na Nasiru lilhaq, hawa wasema ni lazima yote mawili. Yani ukitawadha ukifika kwenye maguu kwanza ufanye nini? Upupuse kisha uoshe. Yajibu aljamu bainahuma. Hii ikimaanisha kitu, yamaanisha hawa maulama wawili wamechanganyikiwa, yani wamefika wakati wakashindwa kuifahamu aya ni hili ama ni hili, wakaona kupata yote ni kutekeleza yote. Kwa hivyo ikiwa ni kuosha wameosha, na ikiwa ni kupukusa wamepukusa. Vile vile ukienda katika tafsiri ya Tabari, katika maneno yake yafahamika pia yeye rai yake ni kufanya yote mawili, yani ni kuosha na kupupusa. Hasanul Basri katika tabi'ina, maulamai wakubwa wa tabi'in, pia naye ana rai yake. Hasanul Basri asema anta mukhayyar, wewe una uamuzi, yote mawili yafaa, tagua lile utakalo. Ukiosha ni sawa, na ukipukusa ni sawa. Lile utakalo wewe katika haya mawili lifanye. Kwa hivyo tunapata kuna rai ngapi? Nne. Kuna kuosha tu ambao ndio rai ya maimamu wanne wa Ahli Sunna. Kuna kupukusa tu peke yake ambao ndio rai ya Shia Imamia. Kuna rai ya ulazima wa kufanya yote mawili ambao hii ndio rai ya Daud na Nasirul Haq na Tabari. Kisha kuna na rai ya khiyari ya kutagua utakalo katika hayo mawili ambayo ni rai ya Hasanul Basri. Kwa nini khilafu hizi? Khilafu zote hizi zarudi mahala pawili. Si wanazuoni walilala tu wakaamka wakaamua tukhtalifiane, kwamba ikiwa wewe umesema hili mimi nitasema hili. Si hivyo. Ikhtilafu zina sababu, na sababu ya ikhtilafu hizi kwanza zarudi kwenye hii aya iliyoko katika Suratul Maida, na hii ndio sababu ya kimsingi. Pili, zarudi kwenye hadithi zinazodaiwa au zinazopokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zina mgongano hadithi kama zile. Kuna hadithi ziko wazi za kuambia kupupusa, kuna na hadithi zaonesha ni kuosha. Na wote wanaopokea hadithi hizi wasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au raaitu. Kuna hadithi zingine za nukuu amenena, kuna hadithi zingine asema nimemuona akitawadha akifanya hivi kisha hivi mpaka akafika kwenye maguu akapupusa. Mwingine asema nimemuona akitawadha akifika kwenye maguu akaosha. Lakini sisi katika hii darsa tumenena tunataka kuzifuata aya zenye utata, kwa hivyo sitokwenda sana kwenye hadithi, nitasimama kwenye aya, na kidogo hii aya ina ugumu, nitapenda twende taratibu taratibu. Katika lugha ya Kiarabu kuna kanuni fulani za kilugha. Ningependa pengine kwa wanafunzi wanaosoma nahau zaweza kwa zitu hizi ni rahisi, lakini kwa wale ambao hawana mazoea na nahau ningependa tu kupiga mifano ya kuweza kuikaribisha hii bahthi ieleweke. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa atf, na atfu yafanyika kwa harufu fulani, na lugha nyingine zote zinao atfu, ima kwa wau au fai au thumma na nyinginezo. Mfano, unaposema amekula fulani na fulani, katika Kiswahili twatumia na katika kufanya atf. Amekula fulani na fulani, ile na ndio Waarabu waita harfu atf. Kiarabu utasema akala Zaidun wa Amrun, au fa Amrun, au thumma Amrun. Akala Zaidun thumma Amrun, zote hizi ni hurufu al-atf, lakini sisi tunaitaka wau peke yake. Atfu yamaanisha nini? Katika atfu kuna zitu ziwili au zitatu. Kuna tendo ambalo tumelieleza sisi ni akala, tendo la kula. Kisha kuna mtendi wa tendo, Arabu wanamuita fa'il. Unaposema akala Zaidun, amekula Zaid, yani kuna tendo la kula limepatikana na alolipatisha tendo lile ni nani? Ni Zaid. Kisha waongeza ukasema wa Amrun, hapo ukaweka harfu atf, Yani wataka kufahamisha kwamba huyo anayekuja baada ya wau ashirikiana na aliyoko kabla ya wau katika tendo lilofanywa na aliyoko kabla ya wau. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Unaposema amekula Zaid na Amru, yani wataka kumaanisha kwamba Amru ameshirikiana na Zaidi katika kutekeleza lile tendo la kula. Hii ndio maana ya atf. Kwa hivyo tunasema Amru naye amefanya nini? Amekula. Mpaka hapa mambo ni rahisi. Lakini hata tutukue mfano mwingine sasa, tupande kidogo. Wakati unapounda jumla, unapounda sentensi ambayo ina zitu hizi nilozieleza, ina tendo na mtendi na aliyeshirikiana na mtendi katika kutenda, kisha ukaunganisha ya pili. Mfano ukasema Kiarabu, akala Zaidun wa Amrun wa nama Khalidun wa Bakrun, amekula Zaidi na Amr na amelala Khalid na nani? Na Bakr. Angalia vizuri sasa hivi una matendo mangapi hapa? Mawili. Kuna tendo la kula, kuna na tendo la kulala. Baada ya tendo la kula ametajwa nani? Zaidun. Akala Zaidun. Anayeshirikiana na Zaidi katika kula ni nani? Ni Amr. Imefungwa hiyo sentence. Ukafungua nyingine, wanama Khalidun wa Bakrun. Kuna na tendo la kulala ambalo limefanywa na Khalid akishirikiana na nani? Na Bakr. Kwa hivyo Bakri ameshirikiana na Khalid katika kulala, si katika kula. Na Amru ameshirikiana na Zaidi katika kula, si katika nini? Kulala. Tumeelewana mpaka hapa? Sasa katika aya ya udhu kuna mambo haya. Tuisomeni sasa pamoja, tuiangalie wao. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini, unapoinuka kwenda kuswali oshani. Kuna tendo la kuosha, sio? Kinachooshwa ni nini? Nyuso zenu. Kisha baada yake ikaja wau ikatuambiaje? Wa aidiakum, na mikono yenu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mikono inashirikiana na nyuso katika tendo la kufanya nini? La kuoshwa. Imezie sentence ya kwanza, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Kisha Mwenyezi Mungu akanena wamsahu, na mupupuse. Tendo lingine sasa hivi la kupupusa, biarjulikum, biruusikum, nyuso zenu, wa arjulakum, na maguu yenu. Waona hii yafanana na ile masala ya kula na kulala. Amekula Zaid na Amr, amelala Khalid na nani? Na Bakr. Sasa hayo maguu hayo, wa arjulakum, yenye hiyo wau, yashirikiana na nani katika tendo lilotendwa? Ikiwa utasema yashirikiana na ruus, kwa hivyo itakuwa ni kufanya nini? Ni kupupusa. Ama ukidai yashirikiana na ujuu, itakuwa ni kufanya nini? Na hapa ndipo penye mjadala wa maulama, ni kwamba arjula yarudi kwenye nyuso ama yarudi katika zitwa. Tuiwate mpaka hapo kwanza. Nirudi tena katika nahu kufafanua baadhi ya zitu, tuje kwenye hii aya.
Katika haya masala ya atfu katika nahu, wana hukumu nyingine wasema kwamba atfu inashirikisha kiirabu mbali kushirikisha kitendo. Unaposema akala Zaidun wa Amrun, amekula Zaid na Amr, mbali na kwamba Zaid ameshirikiana na Amri kula, hiyo ni hukumu ya kwanza ambayo ndio nilikuwa nawaeleza katika mazungumzo yaliyopita. Engezea ya pili yaishirikisha kiirabu, na nikinena kiirabu yani fatha, kasra, dhamma, yani marfua, mansuba, majrura. Ukinena jaa Zaidun inakubidi useme wa nini? Wa Amrun. Inabidi Amrun itamkwe kama inavyotamkwa Zaid mwisho. Lakini ukinena raaitu Zaidan utanena iye wa Amran. Ukinena marartu bi Zaidin utanena wa Amrin. Kwa hivyo ikiwa lile neno la kwanza ni dhumma na la pili litakuwa dhumma, likiwa la kwanza ni fatha la pili litakuwa ni fatha, likiwa ni kasra litakuwa ni nini? Ni kasra. Kwa lugha rahisi, tusije kunijadili, si masala ya dhamma na fatha na kasra, ni rafu na nasbu na jar. La, nitaka kuieta fikra wazi ili ifahamike. Sasa tukiongeza kiungo hiki cha kufuatana, turudi katika aya. Aya yasema ya ayyuhalladhina amanu, na napenda hii aya iwe kombea mato yenu mwaifuata vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, tusome pamoja, faghsilu ujuha. Lahidhi hiyo ujuha, yani lafdhi la wajhi limekuja kwa fatha, ujuha, hiyo kumi iondoshe, haimo. Faghsilu ujuha, kisha imefuatia wao ikasema nini? Wa aidia, lazima hiyo ye uite fatha, wa aidia kum, kwa sababu ujuha iko fatha na aidia lazima iwe nini? Fatha, imekuwa atf. Sawa mpaka hapo? Rudi au songa mbele sasa, asema wamsahu biruusi. Sawa mpaka hapa? Bi ruusi kwa kasra, wa arjula ama wa arjuli. Kule kuna ujuha ilofuatia imekuwa aidia, ndio imetufahamisha kwamba aidia inashirikiana na ujuha kuoshwa. Hapa ilikuwa biruusikum ndio ya kupupuswa, imekuja kwa kasra, ilikuwa na arjuli ije kwa nini? Kwa kasra. Wa arjulikum, ndio tungejua kwamba arjuli yashirikiana na nini? Na ruusi. Lakini tukisoma wa arjulakum, ambavyo ndio ilivyoandikwa kwenye Qur'ani, imeandikwa kwa fatha, itakuwa arjula yenda sambamba na ujuha zaidi kuliko kwenda sambamba na nini? Na ruusi. Hapa ndipo kukaja kukakhtalifiana kwamba hii aya ina masala ya qiraa mbili, na nafikiri nikizungumza masala ya qiraa tuelewana. Tasikia hii Qur'ani ina ziraa saba. Sitaki kuingia kwenye mjadala wa qiraat, inshallah siku nyingine moja tutaingia nao. Ni kweli mambo haya ama si kweli? Wasema aya hii ina qiraa mbili. Qiraa cha kwanza cha soma kwa fatha na qiraa cha pili cha soma kwa nini? Kwa kasra. Zote ni ziraa ziko. Kwa hiyo waweza kusoma wa arjulakum na waweza kusoma wa arjulikum, zote ziraa ziwili ziko. Banadai watu kwamba hawa wanenao ni kupupusa, yani mashia wao husoma wa arjulikum, Ndio hiyo nkupupusa. Na hawa wanaodai ni kuosha, yani ahlu sunna, wao husoma kwa qiraa wa arjulakum. Sasa ikiwa ni arjulakum yarudi kwenye ujuhakum, kuosha. Ikiwa ni arjulikum yarudi kwenye nini? Ruusakum, ni mash. Mpaka hapa tumeelewana? Je, ni kweli kwamba kutaka kupupusa ni lazima utague qiraa kimoja bila ya cha pili? Na je, ukitaka kuosha lazima utague cha arjula, huwezi kutagua wa arjuli? Tanisamehe leo kidogo, kuna mambo itanibidi niende ndani, lakini nitajaribu kiasi kikubwa kuyaeta karibu. Mashia wadai soma kwa qiraa utakacho, lazima upupuse. Soma kwa fataha, soma kwa kasiri, ni lazima ufanye nini? Upupuse. Na masuni wanena soma kwa qiraa utakacho, lazima uoshe. Soma kwa fataha au kwa kasiri, lazima ufanye nini? Uoshe. Vipi mambo haya? Tutazungumza moja moja leo. Tuanze na masala ya ushia. Bila shaka wakati unaposoma kwa kasra iko wazi kwamba ni kupupusa. Ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulikum. Iko wazi hiyo, itakuwa wao ni harfu atfi na arjuli ni maatufi ya nini? Ya ruus. Kwa hivyo ikiwa ruusi ni hupupusa, wanazuoni wote wanena arruus ni nini? Ni mashi, na maguu itakuwa ni nini? Ni mashi, ukisoma kwa kasiri. Kwa hivyo hakuna mjadala kwenye kasra. Suala iko vipi mashia watathibitisha kupupusa katika kipindi twasoma kwa fataha? Vipi? Magumu mambo, sijui nitembee vipi yani. Ala kulli hal, katika lugha ya Kiarabu tena narudi, kuna harufu zaitwa harufu za kuzidi. Kuna harufu zaingizwa kwenye neno, zikiingizwa harufu zile hazina kazi yoyote katika maana, ingawa zina kazi katika balagha na ufasaha, lakini hazifanyi kazi yoyote. Nitawapa mifano ya vitu kama hizi. Kuna aya katika Qur'ani, sikumbuki kwa sura gani, lakini yanena fabima rahmatin minallahi linta lahum. Iangalie vizuri. Fa, kuna fai, bi, kuna na ma. Asli ya hii aya ni fabirahmatin. Asli ya hii aya ni nini? Fabirahmatin. Na ndio utaiona ile rahmatin imetiwa kasiri kwa sababu imeingiliwa na be. Be ni harfu jar, ikiingia yafanya kitu kiwe kasiri. Kwa hivyo ile ma yaitwa ni ma zaida, imezidishwa, haina kazi. Hono ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, waweza kumuuliza mtu hal min kitabin indaka, hal min kitabin indaka. Hii min ilokuja baada ya hal haina kazi. Ukitaka kuiribu kinahau baada ya hal utanena zaidin ni mubtada. Zaidi ni nani? Ni mubtada.
Na mubtada katika lugha ya Kiarabu lazima awe marfuu, yani iwe ni dhumma, ikitaka isomwe Zaidun. Ukiwaambia mbona hii imekuwa Zaidin, wakwambia ni mubtadaun marfuun mahallan, mahala pake ilipo ilikuwa yastahiki isomwe kwa dhumma, lakini kwa kuwa imeingiliwa na min ya ziada imetamkwa tu kwa kasiri, lakini kasiri ile haielezi hukumu ya Zaidi ya Kiarabu. Hukumu ya Zaidi ya Kiarabu halisi ni Zaidun, si Zaidin. Nafikiri mpaka hapa kiasi fulani tumefahamiana. Sasa asli ya hiyo aya kwenye wamsahu hakuna be, hiyo be ni zaida. Asli yake ni wamsahu ruusakum wa arjulakum. Ukiondosha be utakuja kuona kwamba ruus moja kwa moja zatakuwa nafasi ya maf'ulun bihi, na maf'ulun bihi lazima awe nini? Mansub, yani awe fatha mwisho. Kwa hivyo le be ni zaida imeingia. Ilipoingia be zaida ikaifanya ruusi. Kwa hivyo ukiribu utasema ruusi ni maf'ulun wa imsahu mansubun mahallan majrurun lafdha. Ingawa lafdhi lake lasomwa kwa kasiri, lakini hukumu yake si kasiri, mfataha. Sawa mpaka hapa? Kwa hivyo ikiwa hukumu yake si kasiri ni fataha, unapoeta cha kutaka kuishirikisha katika hukumu, wakirudisha katika hukumu yake ya kikawaida, unasema wa arjulakum. Na kama hutaki inakubidi uitie be mara ya pili, unene wamsahu biruusikum wa biarjulikum, hapo waweza ukanena. Lakini Mungu hakutaka kuitia be kwenye arjuli, ameitia kwenye ruus kwa sababu kuna lengo. Kwa nini unaambie ikiwa be ni ya ziada imeitwa kufanya nini? Wanazuoni watu wanakuambia lau alikwambia wamsahu ruusakum ingelibidi tupupuse kitwa chote. Tumefahamiana mpaka hapa? Ile be iliyoingia imekuja kuleta faida kwamba si chote, ni baadhi ras, ndio kazi ya ile be. Lakini ilipokuwa kwenye arjuli, Mungu hataki baadhi, kwa maana anayoitaka kwenye ruus hakuiweka be kwenye arjul. Kwa hivyo inabaki arjul ni maatufu ya nini? Ya ruus. Ndio mashia wakakwambia ukiisoma kwa kasiri ni wazi ya kwambia pukusa, ukiisoma kwa fatha pia ya kwambia pukusa, kwa sababu aliyoko nyuma yake ni aula kumtukua kuliko aliyoko mbali. Yani pindi unapokuwa na tamko wataka kulishirikisha na nyuma kuna hukumu mbili, huwezi kuruka ya karibu ukenda ya mbali. Huwezi kutoka na arjul ukaipeka kwenye ujuu ukamwata ruusi aliyoko nyuma yake. Ni mfano Kiswahili tunene ule ule mfano nilopiga, amelala Zaidi na Amru, amekula Khalid na Bakr, kisha utake kumtukua Bakri umuondoshe kwenye kula umpeke kwenye nini? Kwenye kulala. Yani wamtoa kwenye sentensi wampeka kwenye sentensi nyingine, wanasema ni kuharibu msuko wa mazungumzo. Kilugha ya Kiarabu si katika ufasaha wa kuzungumza, na Qur'ani iko mbali na ufasaha. Bana jawabu hujibu wao dalili hii ya Qur'ani, wakwambia la, kwenye Qur'ani yako amerushwa huko ameletwa huku. Ipi bana? Akwambia inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulah. Sawa mpaka hapa kwenye suratul Baraa. Inna Allaha bari'un, angaliani jamani hizi zitu, Allaha bari'un minal mushrikina. Sasa kisha imekuja wa Sasa ile wa waweza kusema warasulu, warasuli, warasula. Ukinena warasula, na ndivyo ilivyo kwenye Qur'ani, inna Allaha, itakuwa maana yake yani inna Allaha wa rasulahu bari'un minal mushrikin, yani Mungu na mtumi wake wako mbali na makafiri. Lakini ukinena inna Allaha wal iyadhu billah, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuli, maana yake Mungu uko mbali na makafiri na mtumi pia uko mbali na yeye. Itakuwa umemshirikisha mtumi na mushrikin. Sasa wewe kumuondosha mtumi asishirikiane katika hukumu ya mushrikin, ukamregesha kwenye Allah, umemrusha. Inna Allaha, baada ya Allah kumekuja maneno mangapi? Bari'un minal mushrikina, kisha warasula, imerudishwa kwa Allah. Sasa ikiwa imefaa hapa kulirusha tamko la rasula kwenda kulipeka kwenye inna Allah, kwa nini nisikubali hapo kuliondosha lafdhi la arjula ukalipeka kwenye ujuu? Shikali iko wazi? Saiduna yani ulama ana yo mashekhe wa kesho ni. Naam, la, mimi nataka warasula hapo hapo. La, kwenye Qur'an imeandikwa warasulu, kuna na qiraa warasula. Sawa, kwenye Qur'an wameidai ni istinafi, hiyo ni jumla mpya, lakini tuitie warasula. Pia kuna ugumu kiasi fulani hapa wa kufahamu. Kwa nini wanafunzi mtafahamu rahisi. Kulirusha tamko lilioko mbali kwenda kulishirikisha na tamko lingine ambalo limepambanuliwa kati na matamko mengine ni makosa, ni lahan, ni aibu katika lugha ya Kiarabu, ni kinyume na ufasaha. Tubadilishi huu msingi. Na hiyo aya iliyoko katika Baraa haijavunda msingi huu, haijavunda msingi huu. Lakini aya hii ya udhu ukiirusha utavunda msingi huu. Vipi? Waarabu wasema kulirusha tamko ikiwa ni ndani ya sentensi moja, hujaunda sentensi ya pili, waweza kulieta licha matamko mawili hata 10 ukalirudisha, kwa sababu uko kwenye jumla ile ile moja. Wewe uko kwenye inna Allaha bari'un minal mushrikin, hujaleta wa inna kadha kadha ala almushrikin kisha litoe kwenye jumla ya pili ulilete katika jumla ya kwanza. Mupo na mimi? Idhan alfaslu baina alma'tufi walma'tufi alayhi fi jumlatin wahida la ba'sa bihi. Kupambanua baina ya vitu hizi viwili ikiwa ni katika sentensi moja hakuna makosa. Ikiwa ni sentensi mbili hapo yako makosa. Na aya ya udhu imeunda jumla ikamaliza, imenena ighsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, kafungwa hii sentence. Kisha ikaanza sentensi nyingine, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Sasa wewe unapolitoa arjula ukalirudisha huku, watoa neno katika sentensi walileta katika sentensi nyingine, hiyo haikubaliwi katika lugha ya Kiarabu. Sawa mpaka hapa? Kwa hivyo Mashia wadai kwamba qiraa zote mbili zathibitisha kupupusa, ukisoma kwa fataha kama ilivyoandikwa kwenye Qur'ani na ukisoma kwa kasiri. Tumesikiza upande huu. Je, ahli sunna na wao wasema nini? Na wao wasema zote mbili hizo pia za kwambia ufanye nini? Uoshe. Vipi tutaosha tukisoma kwa fataha? Vipi tutaosha tukisoma kwa kasiri? Kwa misingi gani wamezungumza? Wakati umenimalizikia. Haya insha Allahu taala tutayazungumza katika juma litakalokufuatia ili tuweze kufafanua. Kitu ninachopenda zaidi katika kunisikiliza ni kwamba tusikilize vile wanazuoni wanavyohtalifiana. Tukizielewa hizi ikhtilafu, hizi taasubi nyingi zitafanya nini?
Zitaondoka, na watu kutiana kwenye dini na kutoana, ule mkafiri ule Muislamu, ni zitu zimebuniwa katika misingi ya kielimu, na maulamai watembea na kanuni za kielimu katika kuzifasiri aya. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.